Mheshimiwa Rais amekutana na makamu wa rais wa Benki ya Dunia. Kwenye mazungumzo yao wameongea mambo makubwa ambayo yanahusu maendeleo ya wananchi wetu. Utakumbuka Mheshimiwa Rais ameweka mbele ajenda za maendeleo ya huduma za jamii pamoja na miradi ya kimkakati. Kwa leo wameongelea moja ya jambo kubwa ambalo wameongelea ni namna gani ya kutengeneza sera ambazo zitasaidia kukuza sekta binafsi na kuongeza ajira hasa kwa vijana. Kwa hiyo jukumu hilo tumekabidhiwa, tutafanya mazungumzo na ofisi ya Benki ya Dunia ya hapa kwa ngazi ya wataalamu ili tuweze kutengeneza policy reform ambayo itaweza kupata sifa ya kuweza kusaidia kukua kwa sekta binafsi na kukuza ajira, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameliona hilo tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana wetu. Lakini la pili, wameongelea kuhusu mkakati wa kuwawezesha wanawake kiuchumi, na kwamba tutakapokuwa tumewawezesha wanawake kiuchumi kuanzia ngazi za chini, kuanzia kwenye masomo ije kwenye upande wa afya, na kuweza kwenda mpaka kwa watoto wanapozaliwa. Kwa maana hiyo ni moja ya eneo ambalo tutaliwekea uzito kwa maelekezo ambayo yametokana na makubaliano ambayo wameongea hapa. Tutakaa ngazi ya wataalamu kuweza kuangalia namna ambavyo tutashughulika na matatizo ya ndoa za mapema, athari za kiafya zinazotokana na hizo, pamoja na masuala yanayohusu kukosa masomo kwa baadhi ya vijana wetu. Lakini mambo mengine ambayo wameyaongelea na yamepewa uzito ni miradi hii ambayo tayari ilishakubalika ili iweze kwenda kwenye hatua za utekelezaji wake, na pamoja na mambo mengine yanayohusiana na masuala ya kimazingira.
Program in Tanzania. I wanted to express our strong support for Tanzania and for Madam President and the government in what they're trying to do in the area of economic development. So we talked about job creation, what is needed to do, what we need to do to create more jobs, to create more opportunities for young people, to get more investments, to build better and more infrastructure. We discussed education and how to improve schools. And we also discussed the issues of women empowerment and how to help Tanzanian girls and women to have better education and better access to economic opportunities. And finally, we talked about the COVID pandemic and the importance of vaccination and how the bank can support the vaccination campaign in.